Umetuahidi kila penye dhuluma utaweka nuru, na umetuahidi kuwa hakuna mafuta yatakayokaa na maji, maji yatajitenga na mafuta yatakuwa peke yake. Tunakuomba basi Mwenyezi Mungu, haki jitenge na dhalimu uwe peke yake. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, kwako wewe mtukufu, wala sisi hatuna chochote kwako wewe zaidi ya kuwa sisi ni waja wako. Tunakuomba uwalinde, uwape afya njema viongozi wetu wote wa kitaifa wa chama chetu pendwa Chadema, na viongozi wengine wote wakiwa wa majimbo, wa mikoa na kila aina ya kiongozi kutoka Chadema, na kila aina mwanachama na hata asiyekuwa mwanachama, lakini awe anapigania haki katika kuleta haki katika nchi hii. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio mweza kila jambo, ni mtukufu. Umetuonyesha kila aina ya utukufu uliokuwa nao. Umeweza kumtoa Adam pasipo na baba wala mama, lakini umeweza kumtoa Hawa pasipo na mama kwa ubavuni mwa wanaume. Haitoshi, Mwenyezi Mungu umetuonyesha utukufu wako uliokuwa bora zaidi kwa kumtoa Yesu Nabii Isa kwa mwanamke pasipokuwa na baba. Lakini kutaka kutuonyesha utukufu wako zaidi Mwenyezi Mungu ni kuwa umemfanya mwanamke na mwanaume wanapokutana patikane kiumbe. Yote kutaka kututoa wasiwasi sisi tusio na mashaka juu yako, kuwa utakalo linawezekana. Basi tunakuomba Mwenyezi Mungu utake hili liwezekane, tukae katika amani na salama. Viongozi wetu tunaomba na hili liishe kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu, kuna wengine walikuwa jela lakini walitoka wakawa marais. Basi hatutaona ajabu kutufanyia hivyo na sisi, kwa sababu tunakuomba usiku na mchana.
Amen.
Utupe afya njema ya kuweza kukabiliana na kila jambo Mwenyezi Mungu.
Amin.
Amin.
Alhamdulillah. Ile kutoka jela. Ah, okay.
Endelea Sheikh. Takabal.
Hapa panatosha.
Naam.
Naomba dua ya Kiswahili wote wanasema za Kiarabu, wanasema sisi wajabu. Ee Mwenyezi Mungu, tunainua mikono yetu sisi waja wako kukuomba.